Kilipopewa jina kililipokea jina la kisukari. Kilikwambia utaitwa kansa wewe ya kansa yako, mbona kilipokea jina na kimesimama hapo kwa sababu kinatambulika hivyo. Kwa kama ndivyo watu wa Mungu, magonjwa ambayo watu wanapitia na yanawaua wengi, yale magonjwa yanaweza akasemeshwa na yakalisikia jina la Yesu. Yanaweza akasikia. Yesu asifiwe.
Amen.
Shida hatupati kwa sababu tunaomba vibaya. Anaumwa kisukari, yuko bize kwenye maombi. Yesu Kristo, naachilia uponyaji wa kisukari, achilia malaika zako. Biblia inasema mkiwa na imani kama punje ya haradali mtauambia huu mlima. Na kinakuja zamu, nasimama kwenye nafasi yangu nasema, wewe kansa, toka hapo uende baharini.
Amen.
Wewe kisukari, ondoka hapa nenda baharini.
Amen.
Wewe magonjwa ya kurithi, wako watu wanaishi. Siku moja tulienda mahala fulani na mke wangu kumwombea mtu mmoja, tukakuta amepooza. Yule binti katoka kanisani mzima, anatembea njiani, anasema nilikuwa kama nakanyaga mchanga, amevaa viatu. Maumivu yakapanda kutoka kwenye akafika kiunoni, akapooza. Tunafika pale tunaona dada kalala hapa, tunaona baba naye kalala kona ya pale. Wote wako sebuleni. Tunamuuliza baba unasumbuliwa na nini? Kutoka kiunoni hapa mpaka chini hakuna mawasiliano yoyote. Anavyouma baba, ugonjwa umehamia kwa mwanae. Yako magonjwa ya kurithi. Sawa sawa?
Amen.
Ziko tabia za kurithi. Na madaktari wanajua kuna ugonjwa, ukienda hospitali watakuuliza kuna mtu kwenu amewahi kuugua hiki kitu. Sio waganga wa kienyeji, daktari yule anayetibu pale rufaa. Nilienda na mgonjwa mmoja hospitali na shangaa daktari, nilimuuliza yule daktari swali kwa sababu mimi ndo nilimpeleka yule mgonjwa. Sawa? Anauliza kuna mtu amewahi kuugua kama hivi kwenye ukoo wenu? Sawa? Yale maswali sikutarajia kuyakuta hospitali, nilitarajia kuyakuta kwa baba mchungaji na kwa mganga wa kienyeji. Lakini sasa nimeyakuta wapi? Hospitali. Nikamuuliza daktari, kwani daktari, pana uhusiano gani kati ya hiki anachoumwa huyu na swali ulilouliza? Akasema yako magonjwa huwa ni ya kurithi. Sawa watu wa Mungu, eh?
Amen.
Viko vitu unaweza ukapitia, ziko ndoa zinaweza zisisimame. Shida sio huyu aliyeolewa, shida ni ndoa zilizotangulia kule nyuma.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Uko masikini sio matokeo ya kutojishughulisha. Uko masikini shida yake ni roho zilizotupwa kwenye ukoo wenu. Babu, bibi alisema hata kuwepo tajiri kwenye ukoo. Kila ukijitahidi kutajirika unarudi kwa maskini. Yaani mtaji milioni 100 inapotea ghafla.